Huyo ni Ferre Gola.
Mzima Ferre Gola, Babu Bataringe.
Ferre Gola. Ukiniuliza, a lot of times I would say Ferre Gola is one of the best Congolese love song composers. One of the best. After Lutumba Masia.
The composer, eh? Yeah, I'll agree with you to some extent. I can also not agree to some extent because Fally also, ngoma mingi za Fally pia ni za mapenzi, lakini hazina zile usentimental. Nakupata penye unaelekea kwa sababu hata Simaro akitunga ngoma za mapenzi, kuna watu walikuwa wanazitunga, lakini za Simaro zilikuwa zinatoka
Ngoma za mapenzi, ngoma za mapenzi. Ukiongelea Fally Ipupa, Fally Ipupa si mtu wa mapenzi, ni mtu wa lifestyle.
Na fame.
More of lifestyle. So utunzi wake si more of love, it's more of like showing off. Do you get my point? That's what I'm saying. Ferre Gola is one of the best love song composers.
Composers.
Yes.
I'll agree with you.
Yeah.
I agree with you. Manake sina la kusema kwa sababu nani pia hajanipatia challenge ya kumsupport sana. Fally hajanipatia nyimbo kama tatu hivi.
Hawezi kupea mfululizo. Tuko leo unajua leo ni siku ya mapenzi. So tukiongelea mambo ya mapenzi, tunaongelea people who have done all kinds of love.
Siku ya mapenzi.
Tumeona hapa viewers wanasema kuna watu wamewafanyia good things in their lives because of love.
Life. True.
And also in the music industry kuna artists ambao wameimba I mean, outstanding songs.
Some songs are very beautiful love songs.
Music that stands the test of time.
Time.
Unaona?
True.
Kuna kama Lutumba Masia. Then now leo our key song, I want us to talk about it.
Mtume Masia ameimba sana.
Najua umejipanga. Nataka tuelezee maana hiyo ngoma because najua huo mziki umeundwa because of love and it's one of the most outstanding love songs ever done in Africa.
Umejipanga vizuri. Sure. Sure.
Nzele by Madilu System.
Nzele. Nzele by Madilu System.
Sasa utatupitisha tu mbio mbio hapa tuone what it's all about.
Leo tu mbio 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 hapa watu. Ehe. Okay.
Yeah.
Tuanze.
Yeah.
Jo Mongali. Kolinga nalinga kionzele. Batemwa bazala kite. Na mituni solo tokabwani. Mikolo mibale nga nakamwa. When I approached you Nzele, there were no witness.
Amaanisha nini?
Hakuna witness alikuwa pale. Lakini najiuliza, ilikuwa giza, unajua watu wawili wakipatana witness hayuko.
Ilikuwa kwa giza. Wawili.
Lakini najiuliza kweli after 2 days ilikuwa tu unanipenda ama tumewachana?
Aha.
Nasikia unasema kolingana lingaki hiyo nzele. Alafu anakuja anasema nasala nyoso pona zuayo zabola yeko kabola biso amekipe ale isambuma zele olandi mabeva asala. I did all my best to be with you. Nilifanya yote kuwa na wewe. Lakini devil alikuja kutuseparate. The devil came to separate us.
Amesema kama Eve pale kwenye Garden of Eden.
Kama Eve alikuja kukupatia apple, alikudanganya kupatia apple na wewe ukaikula ukakuwa kama Eve kwa Garden of Eden. Ehe.
So
Alafu tunaenda kwa verse nyingine. Somo somo vetije salis ganzele motema eziki makila ya nzoto esopani molimo ekomi kaina. Ah, kaina.
Kaina.
Asa it is so scary, eh? I feel dizzy. Roho yangu, my heart burns, eh? Blood pours out. I bear the spirit of Cain. But here sometimes naweza sema hapa kwa molimo ekomi kaina naweza patia, unajua muziki kuchambua ni kama pia vitabu.
Ehe.
Kuna molimo is a spirit, eh?
Bolingo, eh.
Molimo.
Molimo.
So the spirit, you can say spirit of Cain or hurricane spirit.
The spirit of Cain.
The spirit has been taken by hurricane.
Aha.
Oh, Sira Mbeza, Master Beto Loko Sira Mbeza ni mwanamuziki ambaye anapiga gita, anamwambia Sira Mbeza, cheza vile unaweza.
Sera Mbeza namjua, eh. Alafu anatupatia waya.
Alafu anapiga wa. Kuliko nzele mama, eh? Batema bazala kite, bado arudia hapo.
Alafu bado amerudia. Sasa huu muziki ni mrefu, tusikimbie sana huko.
Verse inarudia rudia.
Like at least now mtazamaji ameona what exactly an African love song looks like.
Yes. Love song is looks like, yes.
Because unajua you can hear how it sounds like, you don't know the meaning, but leo PDG ametupatia an actual interpretation of Nzele, an African song.
Of Nzele. It's about life. And by the way, Nzele is a name of a lady.
Anaitwa Nzele.
Na bado kuna pahali anakuja anasema mongaliena, mongaliena, mongalie, minakufa na mama. Bado anasema mongali. Mongali is a name of a lady too. So the beautiful lady.
So inamaanisha alikuwa na watu wawili.
Tumia majina mawili kwa Nzele na bado mongali. Mongaliena, mongaliena, mongali, minakufa na mabaya.
You see?
So because the song is too long, you can follow PDG Dr. Nico's pages for interpretation and all that.
Yes.
But right now, I think unatupatia Songi Songi, what's happening in Africa?
Songi songi moja. Oh, it's happening. Fally Ipupa anatoa album XX.
Oh yeah.
Album mzima mkubwa kabisa.
Nimeona album.
Amejumisha Jilin Kijo yuko pale, Wizkid yuko pale. Ameleta watu wengi sana. Ile album sidhani kama itakuwa rumba, itakuwa ni mchanganyiko wa Afro music, Afro Africa music, kwa sababu wale wanamuziki wameweka pale sio wa rumba. Ferre pia kwa studio.
Sasa ngoja kabla uendelee. Hapa tunakubaliana kwamba
Nilijua utanipata.
Tuendelee.
Nilijua utanipata hapo.
Tuendelee.
Ferre naye pia ameingia jikoni. Album inaitwa Code 16 inatoka very soon.
Code 16.
16. Sasa unaona vile wanakimbizana mbio. Sasa hizi album mbili zikitoka, narudi hapa na wewe tena.
Goloa na Warrior.
Goloa XXS album na Code 16 inatoka. Alafu kuna mwanamuziki anaitwa Prince Caesar Loboko. Alikuwa anaimba na Koffi Olomide kitambo, anakuja Kenya.
Alikuwa kwa Chalate.
Alikuwa Katarate. Anakuja Kenya tarehe 5 Machi.
Anampiga show.
Ametoa album mpya inaitwa SB Tongola. Atakuja kufanya media tour.
Media tour, lakini hajaipromote sana hiyo.
Aje promote. Sasa anakuja kuipromote Kenya. Aliniambia ataanzia hapa TV47.
Ah, see?
Atakuja tarehe 6, hii ndio station ya kwanza Caesar Loboko.
Home of Untold Stories.
Hapa ndiye atashuka station ya kwanza akitoka Congo.
And land Upper 47.
Anatuletea album mpya hivi.
Africa Express.
African Express tunapata album mpya hivi.
Sisi tutakuwa na physical copy, wewe utaenda online pale udownload.
To download.
Ama ustream.
Yes. Hayo ndio yamekuwa kwa wango wa muziki. Tunangoja tena mengine yaje.
Sasa it's so amazing how aliperform at the highest stage na Koffi, lakini when he went to do his own thing akabaki.
Solo,
Najua kuna ile uzoefu ya fame, like nimekuwa kwa Tialate, I'm famous, but now you see that fame was built. You need to build your own.
Umeniambia kitu mzuri. Do we say if you have somebody who is famous, you have to work hard? If you don't work hard, that even that name can't help you.
Goes. Inaenda.
Si ndio?
Inaenda.
Maanake unaona kwa Katela tu kulikuwa watu wengi. Kuna Suzuki Luzubu alikuwa pale, wakina Jordan Kusa alipotea Jordan Kusa, wakina Abarambwa.
Suzuki alipotea.
Lakini sasa mtu mmoja alitoka tu pale, Fally.
Na unajua hata Fally hakuwa the first choice.
Hakuwa the first choice. Yeah, Fally came as a dancer. Yeah.
So in life, I think you need to really put effort into growing your personal self.
Effort.
Usifuate shadow ya mtu mwingine ama jina ya familia, sijui ni babangu alikuwa anaitwa hivi, una expect.
Wa Sumbaro
Hapana. Put in the effort yourself. Unaona, this is the day of love. Tunaambiana ukweli. Hapa hatufichani. Put effort in your own craft. Itajipa. It will pay off. Yeah? So I think today we had a different kind of conversation in regards to translation ya language and all that.
conversation ya music.
Sijui kabla to jump into the next segment of music, ulikuwa na kitu unataka kuambia watu in regards to socials, where and where?
Also Lanzan PDG Dr. Nico, House of Rumba, PDG Dr. Nico unanipata pale. Aya, leo tukitoka hapo tunaenda Saito Bar Kona tukunywe wine, divai.
Divai.
Saito Bar and Restaurant.
Unajua
Kunywe wine.
leo ni siku ya divai na mashokola. So tunaelewa. Shokola kidogo, divai kidogo.
Zitaenda sana.
Don't overdo. Too much of something is poisonous. Ukipenda penda mtu na kiasi yake.
Ati don't overdo.
Don't overdo.
Penda kidogo.
Don't overdo. DJ Regan, pia wewe usi overdo. So ukicheza mziki cheza na kiwango yake.
Kiwango yake.
Sasa tupatie kitu.